Fulani rudi. Akamwambia usimwendee mtumishi wa Bwana, sio mwandamo wala sio sababu. Akasema haina neno, mimi nataka tu niende. Mume hajui kinachoendelea, lakini mwanamke anajua alicho nacho. Halo? Halo? Alipokuwa anaenda Elisha nabii akasema mwanamke Mshunami yule anakuja, muwai, lakini muulize habari ya mambo mangapi? Je, huko nyumbani wazima? Mume wako mzima? Mtoto hajambo? Mwanamke akasema hajambo Gehazi, wote wako salama. Si kama unaelewa vizuri. Unajua wanawake wana roho ngumu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kozi anayelala, weka kozi, weka kozi, weka kozi. Asijasikia, nisikie kong. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe heshimu kichwa chenye mvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Akasema hivi, mwanamke alipofika kilimani Karmel, akaenda akakumbatia miguu ya nani? Ya Elisha. Gehazi anataka mtu akamwambia mwache mwanamke, kwa sababu naona moyo wake una uchungu na kuna jambo lipo kwenye moyo wake na Mungu amenificha. Mwanamke akamwambia sikiliza bwana nabii, hapa leo tutajua kwa mambo haya. Haya. Nilikuomba mtoto. Ah, sikukuomba. Sasa nilikwambia usidanganye. Kwani vipi mtoto amekufa? Nenda ukachukue mtoto wako. Si unaelewa vizuri? Halo. Unajua kwa nini mwanamke alikuwa respected na nabii? Kwa sababu kilichokuwa cha kwake kilipatikana kwa mkono wa nabii. Kuna watu wanahangaika na vitu vya kwao, lakini hawajui kuhangaika na chanzo wa vile vitu vyao. Halo. Alikuja kanisani akapatia mtoto hapa. Alipomwambia tulia, akakimbia na mtoto. Mtoto ameanza kuwa huko ana shida, anaumwa, anaanza kwenda kwa mganga. Na mganga atakupa tiba. Na mganga atakupa tiba. Eh? Mtu kaja hapa anaumwa, hii tumeombea amepona. Kesho ameenda huko limemwanza, anaenda kwa mganga. Unafikiri atapona? Lazima ujue chanzo cha kitu chako. Rejea kwenye chanzo. Mwanamke akaenda akamwambia nabii, nilikuomba mtoto. Sasa siku kuniomba. Si nilikwambia usinidanganye, kwani mtoto amekufa, twende. Kachukue mtoto. Utajua wewe pa kumpeleka. Mimi sina msiba kwangu. Kwa sababu cha kwangu mimi sikukuomba, wewe ndio ulisema niseme. Sasa kama amekufa twende ukatoe majibu. Si kama unaelewa vizuri. Hello. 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 Hiyo kazi umetoa wapi? Hiyo biashara.